Tupo time yako na kuendelea kufuatilia E-News, the news you never knew you knew, lakini mwaka 2019 E-News hatuna dogo. Na sasa hivi ni time ya mastori ya town, na leo tuko na Dupy, producer.
Dupy kutoka Uprise Music ni producer ambaye ameweza kutengeneza rekodi tofauti za Chemical, lakini pia Izzo Bizness, Izo Biashara.
Yeah. Yo, it's a business.
Leo kwenye E-News anasema kwamba sio kwamba Izzo Bizness ameshindwa kutoa hit song mwaka 2018, ila choice ya ngoma ambazo anaamua kutoa ndo zinamwangusha.
Bali yeah, yani unakuta kuna ngoma ambazo ni kali sana, lakini uchaguzi wa zile ngoma ndo anapofeli hizo business.
Anatoa ngoma ambazo tofauti na zile ambazo labda producer au mashabiki wake wanazihitaji muda ule.
Wanataka.
Kwenye E-News anazungumza Dupy.
Izzo hajapotea, yupo still, ana projects nyingi sana kali Uprise Music, naweza nikasema kushinda studio nyingine. Nadhani tu selection of songs za kurelease ndio inakuwa kidogo tatizo, lakini kama kungekuwa na selection ambayo ni bora, ni nzuri, basi nadhani moto utazidi kuwa mkali tu. Kama sasa hivi ana playlist nzuri sana kwangu pale Uprise, kwa hiyo tutegemee mengi.
Ni nani ambaye anachagua nyimbo za Izzo kwamba sasa hivi toke hii, sasa hivi toke hii?
Kwa 90% ni yeye mwenyewe.
Kama producer, unadhani anakosea wapi? Anaenda tofauti na msimu ulivyo? Yaani anakosea wapi? Kwa nini kama miaka miwili mitatu Izzo hayupo tena, sio Izzo yule?
Kwanza kabisa ifahamike, si unajua tena yule bwana sasa hivi ana familia na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kidogo ukishakuwa na familia pia mambo ya muziki pia yanakuga na lay down kidogo. Lakini kupotea sidhani kama amepotea. Izzo bado yupo na bado anafanya shughuli zake kama kawaida, lakini kazi zake zitasikika. Zitasikika soon. Kama sasa hivi ametulia kidogo, zitasikika soon. Hivyo this week kuna surprise pia inaweza, chochote kinaweza kutokea.
Kwa muziki ambao amefanya Izzo kwa miaka miwili kama producer wake miwili iliyopita nyuma, unamweka level gani? Na ukiangalia muziki wa Bongo ulipofikia, hip hop ya Bongo, na yeye akiwepo mmoja kati ya wana hip hop wa Bongo.
Naweza nikamweka na namba 1.
Izzo mwaka 2018 alifanya vizuri kwenye kurap.
Izzo mwaka 2018 alifanya vizuri, lakini sio kulinganisha na miaka ambayo iliyopita. Yeah.
Kwa nini umemweka namba 1?
Nimemweka namba 1 kwa sababu ukicheki wasanii wengi sasa hivi wa rap Bongo wote wanaimba.
Nikijifanya nimesahau tulipotoka, milima na mabonde vile sisi tumevuka, tabu na dhiki vile sisi zilitushika. Ananipiga forward, yeah, anapendaga niwaze tu mambo ya mbele, maana yalopita kwake huwa si ndwele.
At the same time Dupy amezungumza kuhusiana na maproducer wengine ambao hivi karibuni walikuja na kuanza kutengeneza ngoma za trap na beats za trap.
Kina S to Keys.
Asante. Na kina Lufa anasema ana mpango wa kurudi tena na kutake over katika kutengeneza beats za trap Bongo, kwa sababu mpaka sasa hivi that does not impress me much, as in hakuna ambacho kimemshangaza katika hawa maproducer wa sasa hivi.
Umegundua vitu gani ambavyo vimemiss baada ya wewe kukaa pembeni kidogo kuamua kuangalia hawa ambao walifuata mkondo wako? Kitu gani kilikuwa kina miss kwenye muziki?
Kitu ambacho kimemisi ni kwamba beat zinatoka zile zile, ni kwamba tu tempo zile zile, vinanda vile vile, unasikiza beat, unasikia nyimbo 6 sasa hivi za trap zote zina sound the same. Kwa lakini haimaanishi kwamba unagonga trap basi kila beat iwe inafanana. Inabidi kuwa na utofauti kidogo, sawa. Kwa hiyo ndio maana mimi nimekaa kidogo kimya ili nije na beat ya trap lakini ya utofauti, na watu waone kama kuna utofauti kweli nitakaoufanya.
Hii beat ile ile, sound ile ile ni ile ya Dupy au walitengeneza yao alafu wakawa wanaiendeleza?
Ni kwamba ni sound ile ya Dupy then wakaifanya modification. Yeah, lakini sasa kwenye modification mkuta huyu anamkopi yule, huyu anamkopi yule, huyu anamkopi yule, kwa hiyo zinakuwa sound zinafanana fanana kidogo. So mimi nataka nitoke huko nije kuwa unique sasa na kuja na kitu kingine kipi.
Hamna producer wa huu muziki wa Trump ambao unamuona ametengeneza kitu kikamshtua Dupy?
Wanafanya kazi nzuri lakini hamna mtu ambaye ameni surprise kupitiliza bado.
Hakuna aliyepita kazi yako?
Hamna.